I just want to let you know that
Just say it.
I'm a mother. I'm a mother of one. I have a child. Okay?
What?
Yeah.
Like a mother, mother, like
Yeah, I'm a mother. I have a child. You know where to find me. If you want anything, if you want to talk to me. But kama kabisa una consider your facility and our work, maybe you will change your mind.
Really apologize for last time. Ndio vitu hazikuenda vizuri and I feel guilty. Guess I overreacted. Unajua kama mwanadamu sometimes when things happen and like ilikuwa like a surprise to me, so I never expected that, but I've come now to terms with the reality. I guess I'm just here to ask you for your forgiveness. I know nilienda overboard.
Adrian, I wish you know me well. I don't hold grudges. Unaona ukiniona hivi, kuna watu wengi wamenikosea, washanikosea wengi, lakini sasa ukinipata na wao tuko tu in good terms. So hata hiyo yako mi nilisahau kitambo. Actually hata pengine ni wewe tu unaikumbuka, mi nilisahau and mi sijakubeba in any way.
So we are fine. Like
Yeah, mi nilikuwa sawa actually. So actually wewe ndio ulikuwa tu na hiyo mawazo. So mi sina shida yoyote.
okay, ilini hit and I overreacted, but kama umeni forgive, that's right. But I have been asking a question. I have a question. What exactly happened? Like nini ilifanyika? Like you came to get a child.
Actually, nilipata mtoto vile alifika 2 years, nikaenda, okay, nilimwacha akiwa mdogo nikaenda shule. Lakini at the age of 2 years akawa
So sahi anaweza kuwa kama approximately how old?
about 7 years. Yeah, about 7 years.
That's so sad. So right now, like how you don't have any information about her or
So mi kenye tu najua, according to what Trufena told me, huyo mtoto wangu alipotelea somewhere in a market. Turu, ulipotezea mtoto, si nilikuaminia mtoto wangu Turu. Mtoto alipotea aje na wewe? Aje? Uliniambia utamchunga. And akanielezea tu hiyo place, tukamtafuta, hatukuwahi mpata.
Shida hizi zitakwisha, machozi haya yatakoma, jikaze tu.
Yaani Amani. Yaani kabisa si hata mimi ningepotea kuliko wewe upotee. Sasa uko wapi? Uko wapi? Yaani tumekutafuta tu kila mahali haupatikani. I just miss you.
so si kidnapping or
Ah, si kidnapping. Alipotea akiwa na Trufena, wakiwa wanafanya shopping. Akapotea.
Naomba tu Mungu asaidie.
But I hope, not, I'm very sure that one day I'll find her.
Yeah.
I can just feel it in my heart. That child is still alive. Baby Amani.
The only thing is like, the best thing is that you're holding on to faith. So kama
Yeah, I know she's alive.
now, so what I will do,
Ami? Oh, Kate.
Okay. Sawa, enda na auntie.
So what I was saying, what maybe I can do to help, I have my private investigators, some friends of mine na pia wenye tunafanya pia kazi nao, as they are private investigators.
Mm.
We see how we can help. Unaona? So maybe at some time maybe we can call you akuulize some questions. I guess up to that point, what I can do is we can carry out some investigations with the information yenye umetupea.
Mm.
I guess it can be easier now tujue vile tunaweza fanya kumtafuta.
Mm.
And by the way, ushajaribu kumtafuta? Like ushajaribu kumtafuta?
Adrian. Huyu mtoto hakuna pahali hatukumtafuta. Mm?
Mm-hmm. So like, yeah, but that's if she was 2 years old and now it's like 7, 8 years, and hey, that's long time.
Yeah.
But don't worry, we are going to try our best.
Okay, Ju, I'm convinced that she's alive.
Yeah.
So probably she might be 7 years old. 7 years, yeah. If I'm not wrong.
Ukiweza muona hivi unaweza jua ni yeye huyu.
Oh, siwezi jua. Unless, okay, my child alikuwa na birthmark. Hiyo tu ndio inaweza nisaidia kumjua.
Aha. Like in a visible maybe because
Si rahisi onekana. Ai, baby Amani, toto mrembo, toto mrembo, eish. With a beautiful mark. Karembo kangu, karembo kangu. Nyamaza, nyamaza baby, nyamaza, nyamaza. Si rahisi onekana.
yeah. So okay, what we'll do, let us do our investigations, then tuone vile tunaweza fanya.
So inaweza nisaidia sana.
Maybe if we have an information of any maybe child wa nini kama hiyo, maybe alipotea na hiyo mysterious nini, tunaweza now get the, tunaweza sasa carry on from there. Maybe we will inform you, si ndio? Yes.
Lakini mi najua huyo mtoto. Najua baby Amani ako alive.
She's fine. Me, I also know that she's fine.
She's alive. Yeah, she's alive.
So anyway, mimi wacha nirudi hivyo. I am meeting some clients at exactly, I don't have.
Okay, na mgeni huko anakungoja. Oh, mwambie ngojee tu.
Oh, no.
Mwambie nipatie some 5 minutes.
No, actually, because I'm meeting a client, si wacha mi niende nikuache na client, let me go and see what I, hata ndio tuende hata to discuss, tuone iko aje, si ndio?
Okay. Let me walk you out.
Eh. So,
So, about the launching, let me tell you, many people have confirmed. So I'm just excited. I can't wait for this day. I'm so happy.
What? That's so amazing. Like literally how many?
Yeah.
Around how many people?
So many people. And about the launch, now let me tell you, I feel so excited about it.
Mm-hmm.
You know why? Many people have confirmed, so they'll be attending.
Oh, wow.
So all the guests have confirmed, and I'm so excited about it.
Wow, that's so amazing.
I can't wait.
Let me ask you, by the way.
Eh?
Like, umepangia venue. How is the venue?
The venue is okay.
Mm-hmm.
Everything is set.
So everything is mwah, nice.
So it's just the date. Yeah.
So now, I'm also planning to attend.
Seriously? Kwani, were you not planning to come, or what do you mean?
Yes. No, it's only that I was planning to come in a different, like, kinda way. So I wanted to come like as a surprise and a special guest. Lazima wasikie uzito ya wakili.
A special guest?
Hmm.
But how?
I'm planning to bring you that day. I'm planning actually to surprise the guests with the kind of a special gifts that I'm going to present. A very, Very, don't forget the word very. It's very important and very key. Very, very special gift.
Gift for all the guests?
No. Like seriously, I'm coming there because of you. So it's a very special gift for you and for the facility.
Can you tell me about the gift?
Just guess, guess.
What's gift? What is it?
Guess. Just guess.
Maybe, okay, just tell me.
Just guess. Just like guess.
Okay, maybe you bought us a new transcranial machine. Maybe.
No.
Maybe.
Let me just tell you by the truth. It's a gift. Let me explain it. A gift that your eyes have not seen, ears have not heard, nor eyes. Have I said the eyes seen? Have I said the ears hearing?
Just tell me about the gift.
And your mind has not imagined.
Okay, just give me a hint.
So just guess.
Just a hint. A hint of it. A hint.
Okay. To be a surprise.
Oh my God.
It is a surprise.
A surprise.
I can't wait. I can't wait. By the way, when were the dates again?
The date?
Yeah. The same date, summer will change?
Yeah. No, it's the same.
Okay.
Yeah.
Nice. See you there.
So
With a big surprise.
you won't tell me about the surprise?
You can just guess and tell me.
Just the machine.
No, it is not the machine. I've told you your eyes have not seen it, your ears have not heard, your mind has not imagined. That means you will be blown away. I may as well bring the whole court in that place.
What? Whatever, whatever, whatever. But thanks.
You're welcome. Always welcome.
Yes. Tulete hapa. Eh.
Ni chai?
Eh, ma'am.
Lakini hata kuna baridi. Ni majani ama ni nini? Sawa.
Sawa, asante. Ma'am. Oh, kuna kitu nilikuwa nataka kukuuliza.
Sema tu.
Oh, auntie. Nilifurahi sana uliambia Bibi Amani asitoange sweta. Eh, thanks for being caring. Asante kwa kumchunga Bibi Amani. Nilikuwa nasikia aliniambia ulimwambia asivaange sweta, asitoange sweta. Eh, aki thanks auntie, uko caring. Ah, thank you so much auntie. God bless you. So, unaweza tu excuse kidogo? Na ma'am, kuna kitu nataka tuongee.
Umeweka sukari? Nijiwekee?
Eh?
Nijiwekee sukari?
Sawa.
Sawa. Haya, asante.
Ma'am, ndio kuna kitu imekuwa ikinisumbua for a long time.
Uliza tu. I'm here.
Uko sure uko ready ku
Just ask anything.
Ma'am, it's about my dad. You know, nimekuwa nikiteseka sana kujua babangu ni nani, but kufikia sasa I'm 99% sure ya kwamba Mwinyi ndo babangu. So mimi kenye tu nataka ni uniambie kama Mr. Mwinyi ni babangu, ndio nijue hata kurelate na familia yake, nijue venye tutarelate na wao. Eh? Hauoni itakuwa kitu mzuri sana kwangu? Kwanza amenisomesha High school.
Sijakataa.
Hata si high school peke yake, alianza kunisomesha nikiwa mtoto mdogo, akanisomesha high school, akani support hata nikiwa campus, hata job yangu anaisupport. Like, unataka kuniambia Mwinyi si babangu, mama? Mimi najua Mwinyi ni babangu.
Okay.
Si, eh.
Hadassah, it's a wrong story.
I'm ready to hear. So niambie.
No, I don't think we have time.
I have all the time, ma'am. Niko hapa. Mimi siendi mahali popote. Si hata uko hapa.
Okay.
Si niko hapa, hata hakuna pale unaenda. Si hata mimi niko hapa, hakuna mahali naenda.
Haina shida, Hadassah. Now. Ilikuwa ni namna hii. Mwinyi tulipendana tu na yeye. Na tulipopendana, kumbe Mwinyi alikuwa ananidanganya. Sikujua ako na familia. Sikujua ako na watoto.
Kai, unajua umekawia hata ukujangi nyumbani baba Abadia.
Sasa
Abadia ni mgonjwa sana.
Mama Maria nini? Miezi 2 ni kitu ya complain sijakuja nyumbani.
Hujakuja nyumbani na mtoto mpaka ameshafukuzwa shule, hana vitabu. Vitabu, uniform imeraruka baba Abadia.
Ndio nitalipa fees. Kwani fees ni pesa ngapi?
Baba Obadia, kabisa kabisa umeenda taoni umenisahau. Oh.
Wacha ni kwa Mama Obadia. Mimi hata sipendi tabia ya kukaa ukinipiga pigia simu. Sipendi.
Unataka nipigie nani baba Obadia? Baba Obadia.
Usinisumbue.
Baba Obadia unaniambia hivyo baba Obadia.
Usinisumbue.
Yaani uko na bibi. Yaani mwenye umekuwa ukinidanganya hizo siku zote.
Skola. Hapana, sio hivyo.
Hadi watoto unawalipia school fees.
Hapana, sio hivyo. Unajua kuna watu wengine, unajua kuna hapana.
Unajuanga aje mimi nilijua tu mnakuwa waongo.
Mimi niko muongo. Mimi hebu niangalie. Skola, Skola niangalie.
In fact hata hakuna kitu unaniambia hapo wewe.
Mimi siwezi kudanganya.
Umeniwestia time yangu hizo miaka zote.
Mimi siwezi kudanganya Skola. Unajua ni wewe.
Juzi hapa tu umetoka kuniambia unanipenda.
Na alikuwa ameniambilia mambo makubwa ambayo sikuyaona.
So what happened? Nini?
So wakati nilijua ukweli na nilikuwa nimempenda kabisa, I was mad. Like I was mad. Na nilipojua ukweli, nilienda mahali nikalia. Nikalia yangu yote. Na hapo God akanipata hapo. Na aliponipata hapo, alijaribu kunituliza. Na kwa sababu sikuwa na mahali pa kwenda, nilitaka tu mtu wa kutuliza moyo wangu. Na akaniambia twende kwake. And because I had no choice, I had to follow him. Na tukaenda kwake. Na tulipoenda kwake, nililala kwa sababu sikuwa na mahali pa kwenda. Na tulipoenda, ikakuwa ni hivyo.
Ami, enda, enda, enda upewe food, enda upewe food kwanza. Tutacheza baadaye. So mom, unataka kuniambia Trufena ni sister yangu?
Yes, Trufena is your sister. The same father, but mama tofauti.
Huyu Gonda ako wapi?
Alipotorokea Mombasa, hakuna mtu anajua mahali alienda. Hakuna anayejua mahali alienda.
Don't know about him. Even I've never heard about him.
How does it feel like to have a dad? Like, ukuwe tu na babako, spend time na yeye, traveling with him together. Oh God. Telling him your fears. How I wish I had a dad. Natamani sana kusikia mtu anasikianga aje akiwa na baba. I wish mwenye angekuwa babangu. Na venye amenisomesha. Aliact tu kama baba, aliact kama mzazi. How comes? How comes hata sijai kuwa na baba kwa maisha yangu? How does it feel to have a dad? Like, telling him my worries, my joy, like spending time together. Sasa hii time yote. Okay. Sijalelewa na baba. Mama mwenyewe hakuwa around. So, okay. Basi ingekuwa mzuri saa hii okay, ingekuwa Mwinyi ni babangu. At least ange make it up for me. Like, but now, he's not my dad. Na venye nilikuwa na hopes. Kwani mbona ikuange tu hivyo kila siku? How I wish Mwinyi angekuwa babangu. Lakini sasa yuko wapi? Ako kwa prison. Kesi, ako na kesi na Adrian. So, does this mean that I never have a dad in my life? So I have to live with this. Like I never have a dad. How comes?
Hata hili litapita, na shida hizi zitakwisha, machozi haya yatakoma, jikaze tu. Hata hili litapita, na shida hizi zitakwisha, machozi haya yatakoma, jikaze tu. Hata hili litapita, na shida hizi zitakwisha, machozi haya yatakoma, jikaze tu. Hata hili litapita, na shida hizi zitakwisha, machozi haya yatakoma, jikaze tu.
Sitakata tamaa, mi sitakata tamaa, wakati ufao ukifika atatenda.